Ndio azimio la viongozi wa Magharibi linaloonekana na habari njema kwa Wetangula atakapoingia katika kinyang'anyiro cha Disemba kutetea tena kiti chake cha useneta wa Bungoma. Uchaguzi wa Wetangula ulibatilishwa na mahakama baada ya mpinzani wake Musikari Kombo kuwasilisha kesi mahakamani.
Azima ya Moses Wetangula kunyakua tena kiti chake cha useneta Bungoma imepikwa jeki na viongozi wakuu kutoka jamii ya Waluhya walipoafikia Wetangula tosha. Wakizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha pesa kusaidia ununuzi wa ardhi katika shule ya msingi ya Chemululuchi katika kaunti ya Bungoma, viongozi hao walielezea ni kwa nini Wetangula anapigwa vita.
Mkiona Wetangula anapigwa, mjue tuna jambo, iko kitu ambaye anaelewa na wameogopa.
Ile mtu anasema IEBC inaweza kuzuia Moses Wetangula kusimama kama seneta, amepotea, hata haelewi sheria yake.
Vile ndugu yangu Marende amesema, sheria iko na wapende wasipende, Wetangula atakuwa kwa ballot paper on 19th of December.
Mbali na kuitimiza ndoto ya Wetangula, viongozi hao walirejelea lile swala nyeti miongoni mwa jamii hii ya Mulembe, umoja wao. Ingawa ni mapema mno kusema iwapo azimio hili la Chemululuchi litahimili mawimbi ya kisiasa, viongozi hao walionekana kuwa na nguvu mpya.
Kutoka leo tutatembea pamoja.
Ni mkutano ambao pia ulishuhudia Kenneth Marende, spika wa zamani wa bunge, kuonekana ameona mwelekeo mpya, hasa uhusiano wake na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Wengine tunafungwa na ile utabiri inasemekana ati uongozi wa Mluhya utatoka kwa bahari, ziwa Victoria. Mimi nasema huo utabiri tayari umepita.
Ni usemi wa umoja wao ambao utazidi kuwaacha wadadisi wa masuala ya kisiasa na maswali chungu nzima kuhusu iwapo watashikamana wakati huu baada ya kushindwa kufanya hivyo miongo iliyopita. Robert Wanyonyi, KTN Leo.